Changamoto imetolewa kwa serikali ya kaunti ya Busia kuharakisha ujenzi wa kituo cha kuwasitiri watoto wanaopitia dhuluma za kingono na wale wajawazito. Huu ni mdahalo ulioshamiri kwenye kikao cha washikadau katika kaunti ya Busia, kama Jane Cherotich anavyoarifu.
Huku visa vya dhuluma vikizidi kukithiri katika kaunti hii ya mpakani.
Sanitize yourself. Weka social distance.
Mashirika mbalimbali yakiongozwa na shirika la Equality Now yameanzisha zoezi la kutoa hamasisho kwa jamii. Vijana kutoka kila maeneo bunge yote 7 ya Busia wakipewa mafunzo katika juhudi za kukabiliana na jinamizi hilo. Kwenye kongamano hilo, washikadau wameelezea umuhimu wa sekta mbalimbali kujumuika kwenye mapambano haya.
Washikadau ambao wana jukumu la kulinda usalama kwenye jamii pia wamekuja na pia kututia moyo kwamba wanafanya kazi yao, na sisi pia kazi yetu ni kuangalia kwamba je, hii kazi yao wanafanya, je, wanatimiza mujibu wao. Kwa mfano askari anapopewa kesi, je, anafanya uchunguzi ufaao? Kwa mfano lile shirika la watoto, je, wanasaidia wale watoto ambao wameathirika?
Murunga hata hivyo amesikitika kuwa hakuna sehemu ya kuwatengea watoto waliodhulumiwa kingono, waathiriwa hawa wakisalia kuhangaika ama kutorokea kaunti zingine wasionekane tena.
Itaka serikali itie juhudi. Kwa mfano ile hela ambayo Mheshimiwa Rais alisema kwamba bilioni 23 ametoa kuliangazia hili janga la dhuluma za kimapenzi ama dhuluma za kingono, basi kuwe na pia sehemu ambayo watoto ambao wamedhulumiwa wanaweza wakahifadhiwa, wakapewa elimu, wakapewa maisha yao yakarejea hali ya kawaida wakati ambapo kesi zao bado zinaendelea mahakamani.
Katika kaunti ya Busia kuna watoto wengi ambao
Naye mkurugenzi wa idara ya watoto kaunti ya Busia Bi Esther Wasige amesema kuwa dhuluma za kingono kwa watoto zinazotekelezwa na jamaa wao wa karibu zimeongezeka maradufu kaunti hii.
ndio kesi ambazo tunaita incest, ambapo utapata mtoto amedhulumiwa labda hata na mzazi ama mjomba ama baba wa kambo. Na ukipata kesi kama hizi mara mingi utapata hapo mahali ambapo mtoto anakaa si mahali ambapo mtoto anastahili kuendelea kukaa. Kwa hivyo kunakuwa na hitaji la kwamba tunahitaji tutoe huyu mtoto mahali hapo, tuweze kumweka mahali pengine ambapo ni safe kwake.
Vijana waliohudhuria kongamano hilo pia wakitaka kujumuishwa kwenye mikakati ya kukabiliana na tatizo hili.
It is very important for us to come out and speak about gender-based violence. It is no shame. We are the change agents we want to be. We are the future leaders. And as youths, sisi tukianza kuongea, I'm very sure the community will take it seriously and we will be taken seriously.
Sisi kama vijana tumejitokeza leo na siku zingine zote kuanzia leo tukienda mbele kusema kwamba hivi vitendo lazima viishe. Na vitaisha kwa njia gani? Vitaisha kwa njia ya kwanza, sisi wenyewe tukikuwa kielelezo kizuri katika jamii. Ya pili, pale nyumbani lazima sauti yetu itokee kuanzia nyumbani, kwa sababu vitendo hivi vinatokea nyumbani.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.